Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, pamoja na Pastor Dorcas, mabishop wote na washirika wa kanisa hili, hamjambo. Yangu ni mafupi. Mimi naitwa Karungo Wathang'wa, seneta wa Kiambu, kusema congratulations kwa Bishop Karemi. Na hapa tumehubiriwa sana leo, na ile naenda nayo nyumbani, tuache kuwa watu negative, tukue watu wa kuinuana, si ndio? Tuache kuwa nini? Na nakumbuka nikipatiana hii story hapa, kuna siku moja tumekuja na huyu Bahati hapa Mwea na tukapatiwa chakula mchele na sukuma wiki. Na kama tunakula hiyo mchele na sukuma wiki, Bahati akachukua picha na hiyo sahani yake akikula, na mimi nikachukua picha na hiyo sahani yangu nikikula. Sote tukaweka kwa Facebook, yeye akaweka kwa Facebook yake na mimi nikaweka kwa yangu. Kila mtu akaandika hapo mchele tamu. Tukakaa baada ya dakika 10 tukasema tusome comments. Comments za Bahati zilikuwa zinasema, wow, hiyo ni mchele tamu. Najua Diana amekupikia. Siku ingine nishike kama hiyo sahani. Tukasema tusome kwangu. Ya kwanza Bishop ilikuwa inasema, wewe tulikuchagua ukakule. Ya pili ikasema, Bishop, hivyo unafungua mdomo kama ndio unafunguanga bunge tungekuwa mbele. Mimi nawaomba nyinyi ndio mlituchagua, muendelee kutushikilia sisi viongozi, sababu hata kako kamchele nasema sasa mchele ya sukuma ndio unanitukania na kama ingekuwa na nyama. Kwa hivyo yangu ni kusema tuache kuwa watu negative, tuwe watu wa kushikilia wale ambao tulichagua. Si mambo ni hayo, ndio tuendeleze Kenya yetu mbele. Ya mwisho, kana kogi karumagirira baba wao na mami wao, githĩ tiguo? Nikio ndĩ gũkũ Kĩrũgũya nũmĩrĩire Riggy G tondũ nĩwe mũtongoria witũ thĩinĩ wa Mount Kenya, si ndio? Tondũ hau noho ũiguaga ciugo ũkerwo harĩa indo cia Kenya irĩ, harĩa taitũ ĩrĩ, harĩa maũndũ marĩ, nĩgetha ngĩrũĩrĩra andũ a Kenya na mũno makĩria makaunti twakorwo tũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, githĩ tiguo? Kwa hivyo sisi tunakushikilia Bwana Riggy G na usitishwe. Na nilifurahi sana kukuona the other day mki sema ama rais akitangaza majina ya mawaziri. Na mimi nashukuru sababu sote tuko pamoja. Na sasa ni jukumu ya wabunge, wakipitisha yeyote yule waziri, wasikize raia kwanza. Si mambo ndio hayo? Raia wakisema hivi, msitake tuende maneno ya reject finance bill. Msiseme tuseme reject sijui what. Wakisema reject hiyo mna reject. Si ndio? Wakisema waziri huyo reject, wewe una reject na tunasonga mbele. Wakenya ni 50 million. Huyo akirejectiwa tunaleta mwingine. Huyo akirejectiwa tunaleta mwingine. Mpaka tulete yule wa mwisho ambaye nyinyi wote mtakubali. Ginyie hau. Si hapo ndio tuko? Kwa hivyo, lakini wale ambao wamerudishwa labda wametoka eneo hili, sisi tuwaombee, sababu sikusikia mtu akisema Kindiki must go, sikusikia mtu akisema Alice Wahome must go, sikusikia nikisikia mwingine akisema sijui Miano must go, sikusikia hiyo. Nilikuwa nimesikia moja tu hapo, na yote tumetulia, Kenya yetu inaendelea mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asanteni sana kwa kufika hapa. Your Excellency, nitasema mawili tu machache. Wa mbere ni gucokeria ngatho ni.